KANOUTE aliumia kwenye mchezo dhidi ya Yanga, aliumizwa kwenye mchezo ule akatoka nje. Hivi sasa anaendelea na matibabu, ameumia enka. Kwa hiyo anapatiwa matibabu, baada ya hapo atafanyiwa tena vipimo ili kuangalia matibabu ambayo amefanyiwa yamefanya kazi kwa kiwango gani, na baada ya hapo tunafanya estimation atakaa nje kwa muda gani. Kwa hiyo hivi sasa bado anaendelea na matibabu na muda si mrefu tutatoa mrejesho kujua ni kwa muda gani Sadio KANOUTE atakuwa nje ya dimba. CHAMA pia alikuwa na majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo ule dhidi ya Yanga, naye pia anaendelea na matibabu, lakini yeye afya yake iko imara, iko vizuri. Majeraha ya muda mrefu tunaye Hassan Dilunga ambaye bado yuko Afrika Kusini, ameshafanyiwa upasuaji na anaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo kwa upande huo niseme tu kwamba hao watatu ndio ambao walikuwa na majeruhi, lakini nyota wengine wote waliosalia wako bulbul. Siku yetu ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting siku imewadia kwa maana ya Jumapili hii, na mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba Simba kama Simba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Tumecheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC pasina kupata ushindi: sare dhidi ya Polisi, sare dhidi ya Mwananchi, sare dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunaohitaji mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kwa ajili ya kwenda kupunguza machungu, lakini vile vile kwa ajili ya kuwapa tabasamu mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba hawastahili kukaa muda mrefu pasina kufurahi, pasina kufurahia timu yao. Kwa hiyo Ruvu Shooting wamekuja nyakati ambazo mnyama ana kiu kubwa ya kuwafurahisha mashabiki wake, ya kupata ushindi baada ya kupita mechi tatu pasina kupata ushindi. Kwa hiyo niseme tu kwamba amekuja nyakati mbaya kweli kweli, nasi tunamkaribisha. Lakini binafsi nafurahi kwenda kukutana kwa mara ya kwanza na ndugu yangu Masau Bwire, nishuhudie namna gani anateseka wakati nampasua. Mechi ya kwanza kule CCM Kirumba Mwanza alikufa goli 3 safi kabisa. Hii ni Dar es Salaam, mahala ambapo ameshakufa goli 5, goli 7, goli 3, goli nyingi mno Ruvu amefia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo this time amekuja Dar es Salaam na jukumu letu ni moja, tuhakikisha kwamba tunapata ushindi mnono.